Bana, mambo vipi? Bana, Harmonize aliweka sheria kwamba atakaa kwa siku 30 bila kugusa kinywaji cha aina ya pombe. Sasa katika siku ya jana basi alipoenda huko Denmark, sasa ameonekana akiwa club akiwa ana glasi mkononi mwake, na pari ilivyoanza basi inaonekana kabisa Harmonize alikuwepo ameshakunywa na ameshaanza kabisa kueuka kichwani. Kwa kifupi kabisa kichwani alishaanza kuwa na ile vibe la pombe. Sasa hii inaonekana kabisa kwamba Harmonize ameshindwa kutimiza zile siku zake 30 kwa ajili ya kuacha pombe na kuacha ngono. Hata ngono basi kwa namna hiyo basi anaweza akazirudia kwa haraka zaidi, kwa sababu kama pombe ameweza kuirudia kwa sababu ya kampani aliyoko nayo kule, basi hata wanawake pia anaweza akarudia kwa sababu ya kampani iliyoko kule. Maana wanawake wengi walioko kule Denmark, wanawake wengi walioko huko katika nchi za wenzetu wamekuwa ni wa aina ya tofauti. Sasa hii imekuja baada ya kwake Harmonize kushare video ikimuonyesha akiwepo katika klabu huku akiwepo na vibe la kutosha na akiwa ameshashika glasi ya pombe. Bana, ile siku 30 zilizompa basi ameshazivunja. Sasa hivi sasa tunaweza kusema kwamba amerudia pale pale alipoachia. Swala la kuacha pombe sio swala rahisi. Swala la kuacha pombe ni swala ambalo inabidi kabisa usali na kuomba sana, sababu shetani huwa anakupitisha sehemu ambayo pombe zipo. E bana, mimi nitakiwa nikuletea habari zote zinazomhusu Harmonize toka atoke hapa Tanzania basi mpaka pale atakaporudi, na sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.